Uhali gani mpenzi mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki popote pale unapotufuatilia, ikiwa ni siku ya Jumapili, ikiwa ni Agosti 15 mwaka 2021. Karibu katika kipindi cha Kumekucha, ambapo sehemu hii ya kwanza ya kipindi hiki ni kukujuza ama kukufahamisha kipi hasa kimepewa uzito katika kurasa mbalimbali za magazeti yaliyotufikia katika meza yetu ya Kumekucha asubuhi ya leo. Kipindi hiki kinakujia kwako kwa udhamini mkubwa kabisa wa mafuta ya Configeri, mafuta ambayo kila mwanafamilia ana sababu ya kuyatumia. Mimi ni Richard Steven na kwenda kufanikisha zoezi zima la kukujuza kipi hasa kimeandikwa katika magazeti mbalimbali. Na moja kwa moja tuanze na gazeti la Nipashe. Nipashe laandika janga la corona lilivyozua balaa katika ajali katika ajira da, lakini pia ajali ya basi ilivyoua mmoja na kujeruhi watu 6 ni miongoni mwa taarifa ambazo zimepewa uzito katika gazeti la Nipashe. Katika habari picha hapo kuonyesha Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa akipata maelezo kutoka kwa Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani alipotembelea kukagua kituo cha kupoza umeme cha Msamvu kilichoungua moto hivi karibuni. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Nipashe, mtazamaji wetu wa ITV. Katika gazeti la Mwananchi nalo laandika mtifuano mpya wa Chadema na msajili, mvua ya barafu ya tikisa Biharamulo, lakini pia yanyesha kwa masaa matatu na kusababisha uharibifu wa nyumba pamoja na mazao. Wazambia matumbo joto uchaguzi mkuu, polisi anayedaiwa kuua mtoto da akamatwa. Katika habari picha hapa ikionyesha moja kati ya picha ambazo zikionyesha muonekano wa baadhi ya mitaa ya Biharamulo baada ya kuonyesha kwa mvua kubwa iliyoambatana na barafu. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Mwananchi, mtazamaji wetu wa ITV. Katika gazeti la Habari Leo, gwiji wa habari katika siku ya Jumapili, nalo laandika Majaliwa asema mitambo iliyokwama bandarini itoke. Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa akiangalia shamba la miwa la kiwanda cha sukari cha Mbigiri wakati alipokagua shamba hilo lililopo wilayani Kilosa mkoani Morogoro siku ya hapo jana. Mtaalam ashauri mambo ya kuzingatia zaidi ya chanjo ya corona. Tani 2850 za viuatilifu vya korosho za wasili nchini. NMB yatenga bilioni 2 kuendeleza elimu pamoja na sekta ya afya. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Habari Leo, mtazamaji wetu wa ITV. Gazeti la Mzalendo nalo laandika Waziri Mkuu aagiza mawaziri Mhagama Nchemba wakutane. Na sababu hasa za kukutana ni nini? Pata nakala yako ya gazeti la Mzalendo. Lakini pia ajira, fedha za uchumi wa bahari nje nje ni miongoni mwa taarifa ambazo zimeandikwa katika gazeti hili, ambapo hapa kuna picha ikimuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Mzalendo. Katika gazeti la The Citizen pia nalo limeandika ni kwa namna gani dunia inapambana na ugonjwa wa corona na katika kuimarisha shughuli mbalimbali ili uchumi uweze kurejea katika hali yake ya kawaida. Gazeti la The Citizen la majibu yote. Lakini pia bunge lijalo kuja na hatima juu ya Tanzania katika soko la Afrika. Soko huru la Afrika ni kwa namna gani? Pata nakala yako gazeti la The Citizen uweze kusoma taarifa hiyo kiundani zaidi. Katika gazeti la Sunday News nalo laandika serikali yasema muda si mrefu nchi itatoka katika wimbi la uhaba wa sukari. Ni kwa namna gani itatoka hapo na mipango mikakati mpaka kwa sasa ikoje? Kipi hasa kimeisukuma serikali kusema hivyo? Gazeti la Sunday News lina majibu yote, mtazamaji wetu wa ITV. Faida za maboresho ya bandari ya Dar na Mtwara zaanza kuonekana, lakini pia ni kwa namna gani TMDA inahakikisha chanjo kabla ya kuziruhusu kuanza kutumika, na taratibu zote ambazo TMDA hufuata. Katika gazeti hili la Sunday News unaweza kusoma taarifa hiyo kiundani zaidi, mtazamaji wetu wa ITV. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Sunday News. Mara baada ya kusoma magazeti haya katika kurasa za mbele, na sasa tugeuzie kurasa za nyuma kuona habari za michezo na burudani zimeandikwaje. Na tunaanza na magazeti gwiji wa waandishi wa habari hizi, ikiwemo gazeti la Sport Extra ambapo nalo laandika Yanga yafungia usajili Morocco, Simba mpya tishio, Sako atambulishwa rasmi bado Kanoute. Lakini pia Pogba Bruno wang'ara Manchester United ambapo ilifunga bao 5-1. Yanga yatumia milioni 98 kesi ya Morrison CAF. Lakini pia kambi ya Simba Morocco, Gomez akomalia tizi la mabao ya mbali. Naam. Lakini pia Arteta aomba radhi Arsenal, Kane vitani Premium leo. Lakini pia Bruno Pogba wang'ara Manchester United. Na huu ndio muonekano wa magazeti haya katika kurasa zake za mbele na za nyuma. Gazeti la Mwanaspoti linaloandika Bangala afunga hesabu Yanga, asaini miaka miwili yatangulia kambini, jeshi zima la sepa zake mtakoma, Simba yashusha Mido Msenegal. Lakini pia rekodi zake Balaa ndiye mbadala wa Chama, dili ya Chama Kisinda Morocco ni gumzo, Azam kama Ulaya vile. Naam, mechi kali za unaweza kusoma hapa. Show Bruno apiga hat-trick, Paul Pogba assist 4. Naam, Premier League huko barani kwenye nchi. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Mwananchi, mtazamaji wetu wa ITV. Katika gazeti la Nipashe nalo laandika Karia asema club ruksa kusajili wageni 12. Arteta Arsenal ilicheza vibaya. Yanga yatambia usajili wa D Juma, yafunguka ilivyompata huku ikianza hesabu kuwakaribisha Liver United. Naam. Muonekano wa gazeti la Nipashe. Gazeti la Mwananchi naloandika Pogba Fernandes waanza na moto EPL, Msenegal atoa kumrithi Chama Simba, Yanga Azam zapewa ujanja michuano CAF. Naam, muonekano wa gazeti la Mwananchi, mtazamaji wetu wa ITV. Gazeti la Habari Leo laandika ruksa kusajili 12 wa kigeni, shindano la viziwi la aja, Manchester United yaipiga Reed mkono, Bashungwa asema fuateni nyayo za Azam. Muonekano wa gazeti la Habari Leo, mtazamaji wetu wa ITV, kurasa za nyuma za michezo na burudani. Gazeti hili la Habari Leo ndio linahitimisha kutujuza kipi hasa kimepewa uzito katika kurasa mbalimbali za magazeti katika siku ya leo ya Jumapili. Kubwa zaidi ni wewe kupata nakala yako na kusoma taarifa kiundani zaidi, lakini pia usisahau kusoma namna ambavyo wataalam wa sekta ya afya wanashauri ni kwa namna gani ama ni njia zipi hasa mwananchi anapaswa kuzichukua katika swala zima la kujikinga na tahadhari ya virusi vya corona. Tamati ya sehemu ya kwanza ya kipindi cha Kumekucha, ambapo inatoka kwa udhamini mkubwa kabisa wa mafuta ya Configeri. Tupate mapumziko mafupi, kisha hapa baadaye tutarudi katika sehemu ya pili. Tutakuwa na nani na tutakuwa tunazungumza nini mara baada ya kurejea, tutakutaarifu.